Nionekane real. You know they love me for the life.
Nice one. So babe, we fika fiti, take care of yourself. I've already paid, okay? Ukifika just call me, okay? I love you. Mwah. Take care of yourself. Bye bye. Bye. Bosi, mfikishe poa, si ndio? Aya, twende kazi.
Boss. Mrembo usinyeshewe.
Jesus!
Jesus. Mrembo usinyeshewe, mrembo. Come tuingie. Ni ngapi hapo nakulipa?
Such a gentleman.
Mrembo ingia. Usinyeshewe kwa gari hapo tafadhali. Ingia, ingia karibu. Karibu. Uko poa?
Niko poa.
Nice to meet you.
Majina alikuwa tu pale pande nduthi.
Ah, unapata.
Hii imeenda. Hii imeenda.
Usipandishe mrembo boda boda. Hiyo ndo siku ya mwisho utamwona.
Ilikuwa mbaya this time round. Ai, hakukuwa na leakage. Hata wenye walikuwa nayo haikuwasaidia.
Unasema ni hapa.
Eh.
Mwalimu. Wewe mwalimu.
Sasa
Mwalimu, wacha mambo ya simu. Nataka uniambie kwa nini mtoto yangu hakupita mtihani.
Kwa nini? Nini inaendelea? Eh?
We, wacha mimi nitakupiga, wacha kunisumbua mwalimu. Yaani mimi nakuletea mtoto yangu akiwa ndama, unarudisha akiwa ng'ombe.
Sasa unajua mimi unajua tuwezi laumu mtoto kwa sababu ya kuanguka. I had one thing. Ile kitu unapata kwa mocks is not slightly far with what you get in the KCSE.
Yaani mwalimu, baadaye mtoto yangu apate A, anapata A ya kushituka.
Sasa tutalaumu mtoto ama tutalaumu mzazi?
Sasa mwalimu ameanza kuniongelesha vibaya.
Ah, hizi vitu ni genetical.
So mwalimu, juu umevaa jeans ndio maana unataka kuniongelesha vibaya.
Uniongeleshe basi jinsi nilivyo.
Mwalimu, sawa, wacha hata nime we wacha, we nitakuchapa Stewart. Mimi nitakupiga makofi mwalimu. Sasa tu wacha hata nimekataa hiyo mambo yote. Anaweza rudia shule nyingine. Shida yangu ni hapa. Hizi ni vitabu mliitisha tata zote. Watoto wafanye revision before waende wafanye KCSE exam. Mwalimu wacha ujinga, mkaitisha Spotlight 10, mkaitisha Med Familia zote, mpaka encyclopedia zote mkaitisha. Mimi sasa nikaenda nikalima shamba.
Na hata unajua
Hata nikauza shamba yangu ya ndizi, nikalipa mtihani na nikanunua vitabu zote na pato mtoto yangu hajapita mtihani.
Sasa tunafaa tuongeze hockey sticks.
Acha ujinga.
Hockey sticks ndio tunafaa tuongeze kwa sababu unaona kama wezani na masomo kwa curricula wakiwe mzuri.
Mwalimu, acha ujinga. Mwalimu, unajua mimi nikikasirika na kuanga mtu mbaya. Mimi nataka unirudishie pesa hivi vitabu yote mimi nilikuwa nimenunua. Bure leo utajua uchui.
Unakuja kunithreaten.
Ndo najaribu kusema.
Eh?
Unajaribu kusema wacha ujinga.
Unakuja hapa unajaribu kuniwekea.
Mimi siku kwa kwani ni shule gani?
Eh?
Si mimi ndo nalipa fee hii, kwani ni shule gani? Mimi ndo nalipa
Mimi unakuja akabi msichana wako?
Msichana mwalimu, kwani ni Keroka gani? Hii ni Keroka gani?
Kwani
Kwani ulisoma Keroka gani? Wacha ujinga.
Keroka Boys.
Na kwani hapa tuko Keroka gani?
Si mimi hapa mimi nilifunza Keroka Girls, mimi ni mwalimu wa Keroka Girls.
Yeah, ndo najaribu kukwambia.
Kwani ulitransfer na huku niambia bwana?
Ah, ndo najaribu kukwambia.
Ndio lao yesese nyake mimi wacha ujinga.
Yeah?
Lakini mwalimu
This man between e Mercedes and the Audi.
Hebu kwanza tulia. Idioti bro, uko sawa? Are you okay?
Yes, I'm okay guys.
Hebu kwanza leo tushikie lunch.
Majamaa ningewabaia lakini bado mambo yangu haijapiga tick.
Wewe kila kitu kila saa ni kutik.
Kila siku nitumie do nitakutumia bro. Anyway, maze Manu. Manu umepiga upgrade keja yako bro.
Umeona?
Kudos bro.
Thank you. Lakini guys, unajua nataka kununua TV by the way. Kati ya digital TV na smart TV mnaweza ni advice nichukue TV gani hapa?
TV ni TV.
We Unaweza ni advice nichukue gani?
bro.
Unajua mimi naongea naye.
Digital. Achana na smart TV.
But wasi wana ni recommend nichukue smart TV.
Ai, ama Manu.
Ai, smart TV ndio poa.
Acha Manu asema.
Hapana, smart TV na digital TV na wakingi tofauti.
Atako ihi ta tlhaketse ya qofo yete shilanga ayo ta ma ta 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 sepo ta kwa kalim kumna kwe a akasume ota toa obi aseke mazane ota chia olube kwa te za te yo ba obi.
It doesn't need a remote.
We,
What are you saying? So let me explain to you guys. Smart TV.
Huu ni nani?
Listen, Smart TV ni kama hii yangu. Smart TV is a type of a digital TV. Alafu digital TV ni upgrade ya analog TV. Unakumbuka zile TV za kitambo?
Lakini Manu, hizi upgrade zote bro.
Yes,
Si ulitumia do.
Mbaya.
Bro, so unakumbuka ile deal tulipiga?
Oh yeah, last week.
Ile ya karibu 300,000.
Nakumbuka bro.
Unaona hizi electronics zote nimezipata Patazone.
We, unataka kuni
Saa hii ni Black November nakwambia wako na offer after offer after offer. Hiyo TV unataka, ingia Patazone. Hiyo laptop unataka, ingia Patazone.
Unajua nataka 60 inches. Nataka 60 inch.
Wako na website, wako na application.
Wapi hapo?
Alafu imagine ukifanya any shopping ya more than 10,000 unapatiwa unga.
For free.
Yes, siuende kitchen yangu uone.
Sasa hivi nikitaka kuwatch movie napika tu ugali.
Ah, Patazone. Unajua nilikuwa nataka kubuy laptop.
Mimi wacha
Oh, alafu fanya guys,
Yako ni 65 ama 43?
Hii ni 55.
Mimi nataka 60.
Guys, alafu hata mimi niko na idea. Si mkishaba hiyo kila kitu, hiyo ngajua yenye mnapewa, si mtanipatia?
Ah, we abuju buju. Abu rusha mtoto juu.
By the way,
Abuju buju.
Rusha mtoto juu.
Hebu nisaidie kuangalia hii laptop. Unajua nilikuwa nataka ku upgrade nichukue laptop nyingine.
Patazone.co.
Nimeipata ndio hii, nauliza.
Nifurahisha.
Ndio hiyo sasa.
No, there I was telling you.
Yes.
Aki, you are too young for me.
The thing is, I'm not too young for you. You are old enough for me.
Eh.
Ndio maana niliamua leo na kuleta hadi kwako so that you can see how serious I am.
Eh, okay. By the way, this is my daughter.
Hi.
Hi.
You see there is already a connection. I'll take care of you and her.
What about the rest?
Kuna wengine? Very simple. I take care of you all. You cannot finish my resources.
Okay.
Yes.
Now uko serious?
Very serious.
Let me call the rest.
No, no problem. You just call.
Watoto wangu we.
Ah, mukoro. Madhe na wewe tulikusho wengi hizi chorea.
Mroko zanatuitaje?
Ah, sisi watoi. Tuliacha hizo vako.
Wewe guys.
Mbona mko na mambo mingi?
Huyu ndio nani? Huyu ndio nani? Huyu ndio nani madhe?
Kaeni kwanza niwaambie.
Eh?
Sasa huu ndio ule nilikuwa nawaambia.
Wacha? Ai. Ah. Huyu ndo mzae. Ah, mzae. Jo umetutupa.
Ai, mzae. Top shota. Hawezi tuambia. Mzee top shota.
Leo buda ni ngwete.
Leo ni ngwete.
Ah, leo tunakula poa.
This is my youngest daughter.
Mimi hata nasikia njaa, so mbia dadi atubaie.
Halo. Cheza na nyama.
Dadi, hebu
Hapo unajua mimi sina tenje.
Mimi sina meme.
Okay, kidogo kidogo, let's do this. Wacha ni receive call tu dakika moja, I'm coming back.
Unajua sina tenje.
Na receive tu call. Hello, bosi. Bosi. Babe, kati ya hii sufuria mbili gani inaivisha food faster?
Beba, kuna sufuria inapikanga food faster, but tumia kubwa basi.
Oh, sawa. Babe, nipike rice ama ugali?
Rice.
Okay. Babe, hivi vitunguu nikatekate ama niweke tu hivyo yote full full ndani?
Lazima ukate kitunguu na ukate moja, ukate zote.
Okay. Babe, nipike na nyanya ngapi?
Moja.
Okay. Babe, naweza nipimia chumvi?
Hey, Unapika food kiasi gani kwanza?
Mayai tatu na rice.
My lord, I wonder.
Mayai.
Usijali, si ni fried rice egg.
Too much.
Alafu babe, sio mafuta.
Ah, we nawe. Ah, nitajipikia kitu.
Babe, mimi usipike rice, pika ugali.
This is my friend I was talking about. It's called Idiot. Idiot, say hi to the girl.
Hi, hi, hi.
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 You guys feel at home. You're so welcome.
Sure.
Hope you didn't have trouble with the parking.
Parking. Actually, parking was great. Yes.
To you know, they came with my MG, you know, Mercedes.
Ah, that's nice.
Yeah, you know.
You already got it back?
Yeah, I got it back. You know, I had to import some things, but you know, just
That's good news.
Yes.
You know, workable things, you know.
Good guy, good guy, yes.
Yeah.
So, baby, you were saying?
No, I was saying I'm gonna have to drop that talking stage because that dude just sent me 100K for my weekly allowance.
100K?
100K weekly. Drop him.
That's my daily spending. I swear, I'm gonna send it back.
That's for daily, you know.
Add him like 50K.
Yeah, for sure.
Now, I feel like naweza mweka.
What do you think, Idioti? Yeah.
Like you don't you want to he send, yes.
Yes.
I don't. He has sent you 100K.
Yeah.
You want to send it back.
Weekly allowance. That's
That's so rude of him, you know.
Yeah.
Yes, very nini.
Yes, sir.
Did you move out of Kilimani by then? I never see you around.
I decided to move to the suburbs a bit, you know, some in Ruiru, you know, just chilling a bit there, you know, enjoying the, you know, you get it, yeah.
Okay. How much is the rent there?
How much is the rent?
Currently I'm paying, you know, $2,000. You know, just, you know, handling things, you know.
Okay, so that's like 250.
Yeah,
That's nice. You're balling like that.
We're gonna have to go and visit him.
Yeah, for sure.
You guys come through.
This guy that refused to pay my rent. How much was the rent?
150K only.
Just dump.
Immediately.
Leave that man.
Drop, forget about him. That's so toxic.
Eh? Rent. You mean you pay rent for 100, 150K?
Kwani how much do you pay?
Only how much do you pay?
That's standard.
That's so economic. That's like basic living.
And it's comfortable. It's comfortable.
So by the way, guys, I had ordered 2 bottles of Azul.
Azul.
And some 2 Belaires. And you know, as custom, our guest has to pay for the drink.
Sure. Remember.
Yeah. So you're good paying?
You're gonna give us your card details all?
You mean,
It's only 250,000.
200.
It's not a lot.
Yeah.
You mean the drink is 250,000?
Yeah.
One
So I have to pay.
Yeah, as a guest.
Come, bro, come, bro, come.
So, No, I mean,
when are you guys going?
Let me holla
you know, I was telling him.
Is that problem?
No, you know, the kind of job I do, you know, the architect one. I had a meeting.
You can just use an Apple Pay.
It's okay. Let me just talk to him.
Okay.
Hey, babe.
Hiyo conversation yetu ya jana is still running in my mind.
Babe, conversation gani sasa?
Huwezi elewa 'cause you're not in my shoes.
Ah, una panic. Relax. Tuza kwa salamu.
Eh?
Extra pressure, baby, when you want, eh? Check it out, baby, ya tajiri. Skin glowing, courtesy of, eh? Africana. Eh, Africa. Bebe, bukuja kaka mjaluo kako. Hey. Africana. Aki Afrik. Aki aka kamjaluo. Sasa umefika aje hapo? Afrik. Babe, kuja kaka mjaluo kako. He, nani ako bafu? Gavin? Guy Africana. Gavin, hebu kuja kaka sister kako. Aki aka kamjaluo kenyu. Bibi ya tajiri leo naenda kupikia familia, but check his skin kwanza. I have to moisturize before. Africana. Akiaka kamjaluo. Babe, kuja kaka mjaluo kako. Aki Afrik. African. Gavin, kuja kaka sister kako.
To all the creatives like artists, content creators, and music producers, Modifier Music Africa has got the best of the best audio production services. For the artist, get to record your audio from as low as 4,000 shillings, and that includes beat making, recording, mixing, and mastering. To the creatives, get to record your voiceovers from as low as 1,000 shillings, and to the music producers, get to hire our space to record your clients and use professional equipment to give them the best of the best quality in audio production. Get to contact us through our number of 0768 421 444, and we are located in Ongata Rongai, Nairobi. Karibu wote.